Has_billion, leo ni siku ambayo watu wengi wameshangazwa na kile ambacho kimefanyika mara baada ya mrembo Official Zuchu kutangaza rasmi ya kwamba hahitaji tena kushindanishwa na wanawake wenzake kwenye ulimwengu wa mziki. Of course tunatambua kwamba miongoni mwa warembo ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya mziki kwa hapa Tanzania, Zuchu ni miongoni mwa hao wadada ambao wanawekwa kwenye level kubwa za wanamziki wa kike ambao wana perform vizuri. Sasa leo Zuchu atumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, ameweka wazi ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye hatamani kuviona vinafanyika kwa upande wake ni kuweza kuingizwa kwenye ulimwengu wa mashindano na watoto wa kike, warembo, wadada, wale ambao wanafanya mziki wakiwa na jinsia ya kike. Kwa mfano, Zuchu asingalitamani kuona anashindanishwa labda na Angela, asingalitamani kuona anashindanishwa na Nandy, asingetamani kuona anashindanishwa na Lina, asingetamani kuona anashindanishwa na mrembo Hamisa Mobetto. Bali sasa hivi anachokitamani Zuchu kukiona kinafanyika ni yeye kuingizwa kwenye ligi za wasanii wa kiume. Yani Zuchu ashindanishwe na Harmonize, Zuchu ashindanishwe na Rayvanny, Zuchu ashindanishwe na Jux, Zuchu ashindanishwe na Marioo. Mimi kazi yangu ni kukuinform karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Of course hii ni moja kati ya update ambayo nimeipokea this time around, na niko tayari pia kusogezea zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Yapi wewe ni maoni yako kwenye hii kauli ya Zuchu? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia ninayo hii exclusive.
Richi, unarogwa sana ndugu yangu, na haurogwi na mtu mmoja, unarogwa na kundi la watu. Nadhani umeelewa. Nikiweka hivi W, nikiweka W unanielewa. Acheni kumroga kijana wa watu. W, acheni kumroga kijana wa watu, mwacheni afanye kazi. Msije mkasema Nabii Mkuu Devi hajasema kwamba fulani ndo kamroga. Mimi naona kabisa na mimi fulani au W. Acheni kumroga kijana wa watu, mwacheni afanye kazi. Hamo kidogo ni mbishi kwa sababu babake anajiweza, anapiga albadili. Babake Hamo anapiga albadili kweli kweli. Qur'ani imejaa pale. Sasa Richard Mavoko, wewe huamini kwenye albadili, huamini kwa wachungaji, kwa manabii, na ndio maana imekuwa rahisi kufunikwa shuka na shuka zito jeusi. Nimetuma ujumbe wako, nenda kwa Nabii Mkuu Devi Arusha ukatolewe hilo shuka. Nabii Mkuu Devi amesema msanii anayepaswa kuwa namba moja ni wewe Rich Mavoko. Nenda pale kwa nabii mkuu, nenda kamsikilize, kachukua upako, katolewe hilo shuka. Nina jumbe nyingine. Jumbe hii ni kwa Rich Mavoko, Richard Mavoko. Wengi wanamuita Lionel Messi wa Bongo Flava. Na hilo halina ubishi. Ukiniambia kwamba kati ya wanamuziki ambao ni most talented, wana vipaji vikubwa, mmoja hapo ni Rich Mavoko. Tumia hata akiba hawezi kuingia kwa Rich Mavoko. Ukisema utafute talent, huyo Diamond ndo hamna kabisa. Yaani yeye hajatajwa hata na nabii. Nabii hamtaki. Diamond nabii hakutaki, utulize mshono huko ulipo. Rich Mavoko unahitajika kwa Nabii Mkuu Jodevi. Nilikuwepo katika kanisa lake, na moja ya vitu ambavyo amevitaja, amesema ninaona kipaji kikubwa sana kwa Rich Mavoko, lakini Nabii Mkuu Jodevi amesema kuna shuka kubwa, kubwa zito, shuka kubwa zito, sio shuka ili mnalolijua nyinyi, shuka la nguvu ya giza limefunikwa juu yake. Haoni mbele, haoni nyuma, Haoni juu, haoni chini. Shuka limefunikwa juu yake bwana Richard Mavoko. Tin White, kama unanisikia. Maana nilimpigia simu Rich Mavoko nilivyofika, responding yake ikawa sio nzuri. Lakini simu yangu ilikuwa ni ya jambo zuri na jambo la heri. Kama angejua asinge respond vibaya. Lakini simchukii kwa nini amerespond vibaya kwangu. Najua sio yeye. Kuna wachawi wamemfunika shuka zito bwana Richard Mavoko, na Nabii Mkuja Devi yeye ameliona shuka hilo na amesema Rich Mavoko, nenda katika ngurumo ya upako, nenda Arusha kwa Nabii Mkujo Devi, nenda katolewe shuka hilo. Rich Mavoko unarogwa sana, unarogwa. Rich, unarogwa sana ndugu yangu, na haurogwi na mtu mmoja, unarogwa na kundi la watu. Nadhani umeelewa. Nikiweka hivi W, nikiweka W unanielewa. Acheni kumloga kijana wa watu. W, acheni kumloga kijana wa watu, mwacheni afanye kazi. Msije mkasema Nabii Mkuja Devi hajasema kwamba fulani ndo kamloga. Mimi naona kabisa na mimi fulani au W. Acheni kumloga kijana wa watu, mwacheni afanye kazi. Hamo kidogo ni mbishi kwa sababu babake anajiweza, anapiga albadili. Babake Hamo anapiga albadili kweli kweli. Qur'ani imejaa pale. Sasa Richard Mavoko, wewe huamini kwenye albadili, huamini kwa wachungaji, kwa manabii, na ndio maana imekuwa rahisi kufunikwa shuka na shuka zito jeusi. Nimetuma ujumbe wako, nenda kwa Nabii Mkuu Devi Arusha ukatolewe hilo shuka. Nabii Mkuu Devi amesema msanii anayepaswa kuwa namba moja ni wewe Rich Mavoko. Nenda pale kwa nabii mkuu, nenda kamsikilize, kachukua upako, katolewe hilo shuka. Salamu zangu kwa Tin White, wewe ni ndugu yake na Richard Mavoko. Mimi nimempigia simu Richard Mavoko, lakini responding yake imekuwa mbaya. Kwa hiyo fursa hii napenda kuitumia bwana Tin White, naomba zungumza na Rich Mavoko vizuri. Ana shuka kubwa limefunika, na wewe na imani kama ni ndugu yake unatamani kumuona Rich Mavoko akipiga hatua, lakini hapigi hatua ni kwa sababu amefunikwa shuka zito jeusi na wachawi. Kwa hiyo bwana Tin White, naomba nifikishie ujumbe wangu, japo mimi nimeshaufikisha, lakini naomba na wewe ufikishe. Nakuja kwa mtu wa mwisho, Rayvanny. Rayvanny, nakuita tena Rayvanny mara ya tatu. Huu mwaka utakiwa ufanye collab na Kanye West, utakiwa ufanye collab na kina Justin Bieber, Jay-Z na Beyonce. Collab hizi nne, lakini collab hizi bado zinasuasua, na ukizingatia sio wewe uliowatafuta, wao ndio waliokutafuta bwana Rayvanny. Lakini hizi kolabo bado zinasuasua, hazijafika mwisho. Taarifa ni kwamba na wewe wachawi sasa hivi wanakutafuta kwa udi na uvumba, mara baada ya kuona unafanya vitu vikubwa, unaitikisa nchi. Miezi miwili tu umechukua tuzo mbili, moja umechukua Uganda hapo, hakuna anayependa W, hawapendi. Nakwambia Nimepewa salamu zako kwamba ukitaka mambo yako yanyoke, ukitaka kazi zako zinyoke na zisonge mbele, Nabii Mkuja Devi amesema mwanamuziki pekee ambaye anailetea heshima nchi ya Tanzania kwa kuchukua tuzo na kushiriki katika matamasha makubwa ni wewe Rayvanny. Yaani wewe sio level ya hawa. Hawa najua nikisema hawa unanielewa vizuri. Wewe sio level ya Hamo, sio level ya Rich Mavoko, wewe sio level ya huyo Dynamo, sio level zako. Lakini na wewe kuna watu wameshaanza kukuchawia.
Usisahau kusubscribe, kulike na